Wetu wa mwisho kwa upande wa Bunge ni Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, baadaye upande wa mawaziri Mheshimiwa Pindi Hazara Chana, waziri wa Maliasili na Utalii akae tayari, na baadaye Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani naye ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuwa mchangiaji wa mwisho kwa upande wa Bunge. Awali ya yote kwanza ni washukuru wakuu wa nchi zetu za Afrika kwa sababu iliwapendeza miaka hiyo ya nyuma ya 2004 kuandaa itifaki hii. Ni jambo la kimapinduzi na la kipekee kwa sababu tumezoea kuwa na itifaki za Umoja wa Mataifa au za taasisi zake kubwa za kimataifa, lakini tunapofikia mahali sasa pa kuanza kuwa na itifaki ambazo zinatokana na Afrika kwa ajili ya Afrika, ni jambo linalofurahisha sana kwamba AU sasa inarejea katika kazi yake ile ya msingi. Mwanzoni ilikuwa ni mambo ya ukombozi, lakini baadaye ikaendelea kuwa sasa masuala ya uchumi, usalama na ustawi wa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunafahamu kwamba huwezi ukaitaja AU au OAU bila kuitaja Tanzania. Mwalimu Nyerere pamoja na wenzake waliokuwepo enzi hizo ndio waliokuwa waanzilishi na mbegu ile ndio inayomea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kipekee kabisa kwa kweli leo tunaporidhia itifaki hii tunapaswa kabisa kutambua, kupongeza na kushukuru juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kufanya juhudi za kutufanya tubaki pale, turudi kwenye nafasi yetu ya katika itifaki ya Afrika na ya kimataifa, katika mambo ya diplomasia ya Afrika na ya kimataifa, hasa katika maeneo yanayohusu maslahi ya Afrika. Pengine hiyo ni sehemu ya jibu kwamba kwa nini tunaridhia itifaki hiyo leo, itifaki ya mwaka 2004. Hizi ni zama sasa za kutokuchelewesha mambo yanayohusu ya kimataifa, ni zama sasa za kuyatekeleza. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, na kwa kuridhia itifaki hii leo tunaunga mkono hizo juhudi zake ambazo dunia nzima imeshaziona tayari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri nikataja kidogo juu ya hii tarehe, kwa nini tunaridhia leo, tusio wanyonge sana kwamba ni kuanzia 2004. Ukienda ibara ya 10 ya itifaki hii utaona kwamba ilielekeza kwamba mpaka nchi 15 zitakapokuwa zimesign na kudeposit, yani zimeridhia, ndipo ile itifaki itaanza kufanya kazi. Sasa nchi hizi 15 zilifikiwa mwaka 2014, miaka 10 baada ya ile itifaki. Kwa hiyo leo hii tusiseme kwamba tunafanya kazi ya mwaka 2004, hapana. Hata tungeifanya hivyo isingekuwa fanya kazi yoyote bila nchi 15 ambazo zilifikiwa mwaka 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, ugaidi kama ambavyo wengi wamesema ni crime, yani ni crime ni nini? Ni uhalifu wa kimataifa na unaovuka mipaka. Ni tofauti na uhalifu mwingine. Tunazo sheria hapa, tunayo sheria ile ya kuzuia ugaidi sura ya 19 ambayo kwa kweli inatumika zaidi au inatuwezesha zaidi kupambana na ugaidi wa ndani, domestic terrorism. Lakini haitoshi tunapokwenda kwenye ugaidi wa kimataifa, kwa sababu ugaidi wa kimataifa sasa hivi unaweza ukapigwa hapa na mtu aliyeko kilomita 10,000 kutoka hapo ulipo, au mtu anaweza akapiga hapa lakini baada ya nusu ya saa ameshatoka nje ya nchi hii. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na kuridhia itifaki kama hizi ambazo zinapanua wigo wa kuweza kushughulika na jambo kama hili. Lakini pia tunayo sheria nyingine inaitwa Mutual Assistance in Criminal Matters Act Cap 254 ambayo inasaidia katika kuchukua ushahidi, katika kupekua na kukamata vitu ambavyo vimepatikana, katika upelelezi na katika kukamata watu wanaokimbia, ambayo inatumika kwa nchi mbalimbali. Lakini bado hata yenyewe hiyo inashughulika na makosa yote, sio kama hii ambayo ni maalum kwa ajili ya ugaidi. Kwa pamoja na sheria hiyo, lakini bado tumeendelea kupata changamoto kwenye swala la ugaidi kutokana na upekee wake. Kwa kutokana na upekee wake ni lazima tuingie kwenye itifaki kama hii ambayo itatusaidia kupambana na hili jambo kwa kushirikiana na wenzetu. Ugaidi hata usipotokea hapa Tanzania ukatokea nchi nyingine, bado unaweza kutuathiri sisi. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kabisa magaidi walipopiga pale Westgate Kenya, si wa Kenya peke yao ambao walidhurika na kufa, ni watu wa mataifa mbalimbali, inawezekana hata wa Tanzania. Hata kile chuo kikuu kule Garissa, Pia si Wakenya peke yao. Nakumbuka kabisa kwamba katika watu waliokamatwa kupanga na kutekeleza ile njama, sisemi kupatikana na hatia, mimi nazungumzia kukamatwa. Kama walipatikana na hatia hiyo ni baadaye, lakini mmoja wapo alikuwa ni kijana wa Kitanzania. Kwa hiyo maafa haya yanakwenda kila mahali, hata Septemba 11 kule Marekani ni iligusa watu wengi duniani. Na swala la ugaidi pia linagusa haki ya kuishi, right to life, ambayo ndio mama wa haki zote. Kwa hiyo kwa kuridhia itifaki hii pia tunaitekeleza matakwa ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kulinda haki ya msingi ya kuishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo machache, labda mimi nishauri tu mambo mawili. Jambo la kwanza, kwenye utekelezaji wa itifaki hii, hasa kwa upande wa mambo ya movement ya finances, ya fedha, ni vizuri tukawa waangalifu sana. Kuna watu wengine huwa wanatumia, wanasema tusiwe Wakatoliki kuliko Papa mwenyewe. Tusiye tukaitekeleza hii sheria kwa ukali mpaka tukazuia vijana wetu ambao wanataka kuibukia katika biashara za kimataifa. Sasa tuwe na uchunguzi wa kina kabla hatujachukua hatua kwenye haya mambo ya fedha, kwa sababu yanaweza yakatumika pia kufifisha juhudi zetu. Mimi kama mbunge ninayetoka jimbo la mpakani, ninazo taarifa kwenye baadhi ya maeneo ambapo sisi tumekuwa wakali mpaka kuzuia biashara kwa upande wetu, lakini wenzetu kule wakalegeza wakafanya biashara. Kwa hiyo tuwe makini kidogo kwenye hilo kwamba tusije tukajiumiza wenyewe. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni juu ya elimu sahihi juu ya ugaidi ni kitu gani na gaidi ni nani, ili tusije tukaingia kwenye mtego wa kushabihisha ugaidi na kabila fulani na taifa fulani na dini fulani, jambo ambalo ni la hatari sana. Ni vizuri tu tukajua kwamba ugaidi ni uhalifu wa kimataifa ambao unalenga tu maeneo yenye udhaifu, aidha wa kukosekana kwa haki kwenye uchumi au kukosekana kwa haki kwenye siasa na mambo ya uongozi, basi wanapenyea hapo hapo na kuingiza mambo ya ugaidi, lakini hauna msingi wowote katika kabila lolote, hauna msingi wowote katika dini yoyote, wala katika taifa lolote lile. Elimu ni muhimu sana katika hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumaliza tu nirudi kuipongeza serikali kwa kuleta itifaki sasa hivi. Pia kamati, kwa kweli mimi binafsi kwa sababu sitoi kwenye kamati husika, wamenimpress sana. Kuanzia taarifa yao na wajumbe wa kamati walivyochangia, kwa kweli wameonyesha umahiri mkubwa wa kuelewa itifaki ambayo wameileta. Wametufungulia hata sisi ambao si wajumbe wa kamati na hatujawahi kuchangia kwenye kamati kupata ukereketo wa kutaka kuchangia kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, naunga mkono hoja na naomba bunge lako tukufu liunge mkono hoja hii. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo.